Help!
Oh yeah. Here we go. Leo inakuletea dubwana ili hapa ambalo linaitwa Mwanamke Mwenye Uume Wenye Kichwa cha Nyoka. Anautumia kama silaha ya kuulia watu. Jili na Juli ya mtu mbili ndani ya traki moja. Warembo hao wametoka California wanaelekea LA kula bata. Wakiwa bado njiani mida ya saa 5 usiku. Kufika maeneo haya ya sheli gari lao likazingua. Hapa nje ya sheli kuna njemba mbili zimetulia zinakunywa ubanda ikiwemo taptapu. Hizi njemba zilivyoiona hii gari imesimama hapa zikabaki zinashangaa tu kwa jinsi ambavyo gari hii ni kali balaa. Njemba zinasema da, hili gari zuri jamani mwe, lakini hata sisi tutanunua tu, kwani nini bwana? One day yes. Warembo wakashuka kwenye gari na kwenda kuikagua gari kule kwenye boneti. Wanaangalia gari wanaona inafuka moshi kama tanuri vile. Kumbe injini ilikuwa imechemsha kutokana na umbali wa safari ambao walikuwa wametoka. Njemba zinasikika zikicheka kwa dharau na kusema, hai warembo, mambo, mbona usiku hivi? Au mmefukuzwa kwenu kisa nyi mitambo? Semeni tuwape shilingi ngapi tuwapige mtungo. Maneno haya kutoka kwa wanjemba iliwakera sana warembo, ila ndo hivyo tena, wakavumilia tu kejeli hizo. Hizi njemba zina maneno machafu, unaweza ukasema zimekunywa maji ya chooni vile, na wametamka maneno haya wakijua kabisa kwamba hawa ni wanawake tu, watawafanya nini sasa? Hizi njemba zimesahau kwamba wanawake ni jeshi kubwa, hivyo wakiamua jambo lao lazima lifanikiwe tu. Njemba inasema watoto wazuri, mna rangi ya ndazi, mnavutia tabila vipodozi, au tuwaite maidia, alafu mmefanana na mpenzi wangu Sofia. Sogeni basi tuwaagizia tabia, sisi kuona pesa ni kawaida, ama twendeni Florida, ama ninyi ni wale matomboy ambao hata mkifikishwa kileleni hamkojoi. Hapa msiwe na wasiwasi, mtapigwa staili zote mpaka ile kibinda nkoi. Hata mkitaka ndoa sisi hatujali, mchawi salali, lakini pia tupo shwari. Msije mkahisi tumechanganyikiwa, japo kwenu mali ng'ombe, lakini sisi tutawaoa kwa njiwa. Kudadeki ya cheki, mimeno kaa leki, tunawaongelesha mjibu, mnajiona keki. Muda wote huo Jili na Juli walikuwa wamebakia kimya kutaka kujibu chochote kile, na sio kwamba eti walikosa cha kujibu, la hasha, ni vile waliamua kuweka busara mbele kuliko chochote kile. Unaambiwa siku zote muogope sana mtu yule ambaye unamfanyia ubaya, lakini yeye wala halipizi kwa chochote kile, badala yake anabaki anakuangalia tu. Huyo ni hatari, kwa sababu haujui ni nini ambacho anakifikiria juu yako. Hawa mabinti hawajakosea chochote kile hawa baba, lakini pia hata hapa ambapo wamesimama wala haikuwa kupenda kwao, ni vile tu imetokea gari imeharibikia hapa. Usimfanyie mtu ubaya kwa sababu unamudu, lakini pia unaona hana cha kukufanya. Maana kuna muda pia hata mjusi ukimkimbiza sana alafu akachoka, anaweza kugeuka na kuwa nyoka mwenye sumu kuliko hata Black Mamba ujue. Ni hapa ndipo mabinti yao akawa wamechoka kuvumilia dharau kutoka kwa wa manjemba. Mabinti wanasema oya nyi wazee, tulizeni hiyo misambwanda, mkiendelea kuleta pwapwampwa sio muda italia palapanda. Alafu acheni shobo, sisi wengine akili robo. Japo hatupo vizuri kwenye hesabu, lakini tunajua pale dharau zinapozidishwa. Msizeeke bila kukua, hakikisheni mnazeeka na kukua. Hatutakuwa sahihi kama tukiwaita wajinga, maana mmevuka viwango. Tutakuwa sahihi kama tukiwaita mapunguani, lakini kiuhalisia ninyi ni mayawani. Huyu njemba bado anaendelea kuwatukana mabinti, bora mwenzie kidogo ametulia. Anasema kwanza nyi malaya tu kama mbakwaya, au mnahisi tunawagwaya? Tutawapiga chembe kidevu mvunjike taya, na mkiendelea kutukera sasa hivi tunawapeleka aera, ama tunawapiga mafinga aka madole, na hakuna mtu wa kuwapatia pole. Binti kusikia maneno haya akapandwa na hasira, akachomoa bastora na kumweka huyu njemba kati. Binti anasema anatamani sana tuzichape kati yenu na sisi, lakini naona kama vile mtatuchelewesha na safari. Hebu tu nitumie bastola, maana nikitumiaga iyapo huwaga inaleta matokeo faster yani. Njemba akaanza kujitetea kwa akitetemeka na kuomba msamaha eti anasema sikiliza bibie, mimi nilikuwa natania tu, sio kwamba nilikuwa namaanisha. Kwani wewe mrembo waga utaniwi? Mrembo anasema ndio, wanapenda kutaniwa, lakini ni ule utani ambao una mipaka na mizani, na sasa kwa mtu ambaye nafahamiana naye. Haya, chuchumaa chini we kinyamkera na uanze kulia kama nguruwe. Njemba ikabidi akubali tu kwa sababu ubabe wote umeisha. Atakataa vipi na chuma ipo kichwani? Rafiki yake pembeni akawa anacheka anapofanya, lakini baada ya kuona mwenzie anachezeshwa kama mdoli akaamua kuinuka ili akamsaidie. Anasema wewe malaya, hebu acha kumnyanyasa mwamba kiboya hivyo. Kama ameshikwa na miemko nyie semeni tuwapatie midude muikalie. Akachomoa bisu. Binti anasema na wewe nguruwe mdogo, hebu nyamaza. Wewe nani amekwambia kwamba sisi tuna shida ya kukalia hiyo midude yenu?
Sisi hapo wenyewe tunayo midude tena mikubwa kama ya punda. Tofauti yetu ya sisi na nyinyi labda kwenye matumizi tu. Wakati ninyi mnayatumia hayo madude yenu kama vinyanduzi kwa wanawake, basi mjue kuwa sisi hapa tunayatumia kama silaha. Njemba zimebaki zinashangaa tu baada ya kusikia kwamba wanawake hawa pia nao wanamiliki midude. Binti anauliza wa manjemba kwamba mnaonekana kama vile hamuamini, vipi niwaoneshe? Juli akachukua filimbi na kuanza kuipuliza. Njemba zimebaki zinashangaa tu, hazijui nini ambacho kinaendelea hapa. Jili akapanua miguu ili kuweza kumruhusu Abdalla Kichowazi aweze kutoka kule kwenye bikini. Mara Abdalla Kichowazi aka Mjulusi anatoka kwenye bikini. Limetoka bonge la Mjulusi, hata punda ingii ndani. Alafu kwa mbele lina kichwa cha nyoka. Jili anauambia mjulusi wake mgonge huyu njemba ambaye kapiga magoti. Na kweli mjulusi ukaanza kumgonga huyu njemba usoni. Rafiki yake baada ya kuona mwenzie anagongwa na mjulusi na kufa hapo hapo, akaamua kuchanganya makalio mavi ya sigande. Huyo akasepa. Unaambiwa usione ukadhani. Hizi njemba zilihisi labda hawa mabinti ni mabinti kama mabinti wengine. Hawakujua kama kucheza na mabinti hao ni kama kucheza na kifo. Asubuhi palivyokucha wakatengeneza gari na kuendelea na safari. Na huu ndo mwisho wa dubwana hili ambalo linaitwa Mjulusi.